Hello, mambo vipi? Ya, kama ambavyo umepata kusikia hapa na pale katika safari yako ya kutengeneza studio, kuna kifaa tunakilifaa mara nyingi sana, monitor speakers. Bila shaka umesikia kuhusiana na hizi monitor speaker na pengine unajiuliza monitor speaker ni nini? Hizi speaker zina tofauti gani na speaker za kawaida? Basi katika video hii naenda kukuelezea vitu vichache vinavyofanya monitor speaker iwe tofauti na speaker za kawaida hizi ambazo tunatumia majumbani kama subwoofer na redio za kawaida hizi au speaker za kawaida. Kitu cha kwanza, monitor speaker ni nini? Monitor speaker hizi ni speaker kama speaker zingine, lakini zimespecialize zaidi katika matumizi ya studio. Na kuna aina nyingi tu au makundi mbalimbali ya monitor speakers. Kuna studio monitor speakers ambazo ndo hizi tunazozilifaa zinazotumika studio kwa ajili ya kusikilizia mziki au kutengenezea mziki. Na kuna stage monitor. Hizi ni monitor speakers zinazotumika katika stage ambapo waimbaji wakiwa katika jukwaa wanaimba, zenyewe zinawekwa pale mbele ili kuwa monitor kwa kile kitu wanachokuwa wanakiimba. Hizi ni makundi mawili ya monitor speaker. Na tunapokuja katika hizi studio monitor speaker ambazo tunaziongelea zinazotumika studio, hizi zenyewe na zenyewe tunaweza tukaziweka katika makundi mawili. Kuna hizi active au powered monitor speakers, unaweza kuziita active au powered monitor speaker. Na kundi la pili ni passive monitor speaker. Tofauti yake ni uwepo wa amplifier katika hizi speaker. Tunavyoongelea active au powered monitor speaker, zenyewe unakuta tayari zina amplifier ndani yake, maana yake zinaweza zika amplify sauti moja kwa moja, tofauti kabisa na hizi passive ambazo zenyewe zitahitaji amplifier ya nje ili kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo nimejaribu kukupatia maana ya monitor speaker pamoja na aina zake. Sasa tuende sasa kwenye utofauti wa monitor speaker za studio, ndo tunazoziongelea hapa specifically. Utofauti wa hizi monitor speakers na speaker za kawaida. Kitu cha kwanza kabisa ni ile tunasema accuracy ya sound au uhalisia wa sauti. Monitor speakers zimekuwa engineered ili kuweza kutoa ule uhalisia wa sauti, manake hamna distortion yoyote. Kwa kawaida hizi speaker za kawaida ambazo tunatumia majumbani au katika entertainment zinakuwa zimeongezewa baadhi ya vitu kama bezi, tumezifanyia preamplification ili kuweza kuenjoy music. Sasa kwa hizi speaker za studio tunatakiwa tusikie muziki katika uhalisia wake, muziki au vocals, ili tuweze kuziprocess vizuri. Kwa hiyo studio monitor, tofauti ya kwanza na hizi speaker za kawaida ni kwamba speaker za studio, hizi monitor speaker zina uhalisia, yani sauti iko natural. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba ukinunua monitor speaker kwamba utakuta muziki mnene. Hapana, muziki mnene utapata kwenye vitu kama subwoofer. Monitor speaker zinakupa uhalisia wa sauti, kitu unavyokisikia, ulivyokirekodi ndio utakavyokisikia. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Kwamba zilivyotengenezwa zinatoa sauti kama ilivyo bila kuifanyia distortion ya aina yoyote. Tofauti ya pili ni nitaipeleka katika connectivity. Kwa sababu hizi monitor speaker zimetengenezwa kwa ajili ya studio, sasa zimewekewa interface ambazo zinarahisisha connectivity katika mazingira ya studio. Na maana gani? Kwamba ukienda kule nyuma ya monitor speaker, nadhani katika picha hapo unaona, utakuta kuna hizi connectivity port ambazo huwezi ukazikuta kwenye speaker za kawaida. Kwamba utakuta kuna port kama hiyo ya XLR cable ili kuweza kuconnect na vitu kama sound card na mixer, au kama sio XLR port utakuta hiyo TRS port pamoja na vitu kama hivyo, pamoja na volume control. Of course volume control hata kwenye nani za kawaida, speaker za kawaida unakuta. Lakini kitu kikubwa ni hizi kwenye connection ambazo zitakupelekea kwenda kwenye device kama mixer na sound card. Kwenye speaker za kawaida huwezi ukakuta kitu kama hicho. Kitu cha tatu ambacho nakikuta katika monitor speakers na ukikuti katika speaker za kawaida ni tunasema hii power handling. Hiki ni uwezo tuseme wa hizi monitor speaker kuweza kutumika muda mrefu bila kuoverheat au kuleta shida yoyote. Kwa kawaida studio sessions zinakuwa ndefu sana. Kwa hiyo hizi monitor speakers zina uwezo wa kutumika muda mrefu bila kupata shida yoyote. Ni kitu specific kimewekwa kwenye monitor speaker ili kuwezesha kwamba sessions ziweze kwenda vizuri. Kwa kawaida hizi speaker za kawaida unaweza ukaitumia muda fulani ikaanza kuleta issue, lakini monitor speaker unaweza ukaitumia muda mrefu kabisa isilete swala lolote. Kwa utofauti, kama umenipata vizuri sasa, wa monitor speaker na speaker kawaida, cha kwanza kabisa yenyewe ilivyotengenezwa haijawekewa hizo mbwembwe za kupendezesha mziki. Ukuti mziki umependezeshwa, unausikia kama ulivyotengenezwa au kama ulivyorekodiwa. Kitu cha pili ni connectivity, kwamba una zile interface ambazo zinaweza zikakupeleka kwenye music instrument zingine kama mixer na sound card. Na kitu cha tatu ni uwezo wa kuhandle power, kwamba inaweza ikatumika muda mrefu bila kuleta shida yoyote. Na kitu kingine cha nyongeza ni kwenye details, kwa sababu hizi monitor speaker ni kwa ajili ya studio, wameziwekea uwezo wa kukupa detail ya sauti. Ninavyoongea detail ni ile composition ya sauti ilivyotengenezwa, ndivyo utakavyoisikia kama ulivyoirekodi au kama ulivyoitengeneza. Details. Hizi speaker za kawaida details zinakuwa sio kubwa sana, kwa sababu lengo la speaker hii ya kawaida ni kukupa entertainment. Kwa hiyo wamezingatia kile kitu ambacho unakihitaji, kwamba unataka bass, unataka zile mikito, vyote hivyo vimewekwa ili ukiweka muziki sasa uweze kuenjoy. Lakini kwenye monitor speaker hicho kitu hakitakiwi, kwa sababu ukitengeneza muziki katika mazingira kama hayo, utatengeneza kitu ambacho kitaenda kusikika vibaya kwa sababu hukusikia katika uhalisia wake. Kwa hiyo all in all ni kwamba generally hamna kitu kinaitwa monitor speaker. As long as speaker yote imekizi hivyo vigezo, tunaita ni monitor speakers. Kwa kama una speaker yako ambayo unaweza ukapata connectivity vizuri, kwa maana rahisi ni kwamba unaweza ukaiturn speaker yote katika mazingira hayo kuwa monitor speakers. Hizi ambazo zinauzwa kama brand, of course hii ni marketing. Kwa kama pesa ipo tayari, unaweza ukaenda sokoni na kujipatia monitor ambayo iko tayari imeshahakikiwa, iko vizuri katika kampuni ambayo inaaminika. Na makampuni mengi yanayofanya vizuri ni kuna hizi Yamaha, kuna Behringer, kuna M Audio, kuna KRK, kuna JBL, zipo nyingi sana. Kuna AK, umeona kampuni mpya hii. Kwa zipo nyingi nyingi nyingi. Kampuni zisikutishe. As long as monitor speaker imekizi vile vigezo, kampuni isikutishe kabisa. Kampuni haina chochote cha kufanya na monitor speaker. Hiyo ni marketing. Kikubwa tu hakikisha unapata monitor speaker ambayo ina ukubwa wa kutosha kulingana na matumizi yako. Angalia na budget pia. Usiende kwenye kununua kitu cha bei kubwa kama budget iko tight. Kama hela inaruhusu unaweza ukachukua monitor za bei, lakini kama uko kwenye tight budget hamna haja, kwa sababu zote zinafanya kazi. Angalia tu kitu ambacho kinakufaa ndani ya budget na kina hivyo vitu ambavyo nimemention, basi kinafaa kwa ajili ya production. Yeah. Anyway, kama utakuwa na kitu kingine unataka tukikave hapa AK23, unaweza ukakidondosha kwenye comments, basi mimi muda wote nitatengeza video kuweza kuelezea hizo mambo. Na kama unahitaji vifaa vya studio kama hizo monitor speakers, huwa tunakuwa nazo, microphone, sound card pamoja na vitu mbalimbali. Karibu sana. Tufanye kazi na kufanya production za muziki.